Amen, haleluya. Tunaendelea na lile swali la baba mcha Mungu ambalo ameuliza ya kwamba kwa nini mwanamke au mke wake anakimbia tendo la ndoa. Ni mwanaume ambaye amesikiliza kile kipindi cha ubinafsi unavyoweza kuwa ndoa yako, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Kwa hiyo huyu baba amesikiliza pande zote mbili na ndio akatoa swali ya kwamba mbona anamsaidia mke wake katika hizo huduma za ndani na watoto, lakini bado mke wake ikifika muda ya jioni anahama chumba, Anahamia chumba cha watoto au chumba cha wageni. Kwa hiyo tunaendelea na hilo somo. Tumezungumzia katika upande wa baba, sasa nataka tuzungumzie katika upande wa mwanamke. Wewe mwanamke ambaye unahama chumba, Wewe mwanamke ambaye unakikimbia chumba, wewe mwanamke ambaye unahamia chumba cha wageni, na hata wengine hutafuta kazi za usiku, yani wanafanya juu chini wafanye kazi usiku. Mama mcha Mungu, Biblia inasema katika ile Wakorinto wa kwanza 7 na mstari wa 5 ya kwamba msinyimane haki zenu isipokuwa kama mnaafikiana kufanya hivyo kwa kitambo tu, ili mpate nafasi nzuri ya kusali. Kisha rudianeni tena mara, ili shetani asije akawajaribu kwa sababu ya udhaifu wenu. Amen. Mwanamke, kwa nini unamwachia shetani nafasi ya kuwajaribu? Hivi unapolala chumbani kule kwa watoto, unajiuliza kwamba unampa shetani nafasi ya kumjaribu mume wako? Kweli umekaa chini ukajiuliza ya kwamba kwa kufanya vile unampa shetani nafasi ya kumjaribu mume wako? Msinyimane, ndivyo maandiko yanavyosema. Wanawake wengi tumekuwa na huu uoga wa kuzungumza, kwa sababu tunajua mume wangu nikizungumza atanifokea, nikizungumza ataniita mpumbavu, nikizungumza yani hata tajali ninayoongea. Kwa hiyo wanawake wengi wamekuwa na ile uoga, wamekuwa na ile hofu, halafu ikawafanya wanawake wanaishi na waume zao kama adui zao. Yaani unakuta mwanamke anaishi na mume wake kama bosi wake wa kazi, yaani anamuogopa. Wakati tumeitwa kuwa mke na mume ni mwili mmoja, yani tu marafiki, hatutakiwi kuogopana, lakini kuheshimiana. Mke na mume hawatakiwi kuogopana, lakini wanatakiwa kuheshimiana. Sasa kama hauna uhuru kwa mke wako, utakuwa na uhuru wapi? Kama hauna uhuru kwa mume wako, mama mcha Mungu, utakuwa na uhuru wapi? Kwa hiyo tunatakiwa kuishi maisha ya kuheshimiana, ila sio maisha ya kuogopana. Sasa tukiangalia wadada wa kizazi kipya, yani kizazi hiki, wadada wa kizazi hiki wameingia katika ndoa bila mafundisho. Wadada walio wengi ambao nimezungumza nao waliingia katika ndoa bila kupata mafundisho ya ndoa. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwao. Hawajui wafanyeje, sababu mambo mengi yanakuwa yanawachanganya kwa sababu waliingia humo bila mafundisho. Na sana sana vijana ambao wanaoana katika nchi za Ulaya, wengi wanafunga ndoa bila kupata mafundisho. Ni tofauti na miaka ya nyuma, walikuwa wakiolewa wanapata mafundisho ya kutosha kwa muda wa kutosha. Lakini siku hizi hata wachungaji, hata baadhi ya wachungaji, sio wote, baadhi ya wachungaji wanabariki ndoa tu bila kuchukua muda ya kufundisha hao vijana kwamba wanakoingia huko sio haleluya tu, kuna siku jua linawaka na kuna siku mvua inanyesha. Kwa hiyo vijana wanaingia humo bila kufundisha. Kwa hiyo ukiingia humo inakuwa ni shida tupu. Kwa hiyo kwa mfano sisi wanawake wa Muda kidogo uliopita, niseme ni wanawake wa kizazi cha zamani na kizazi kipya, yani ni mchanganyiko tuseme. Wakati wa kuolewa tulifundishwa, tulipewa utofauti wa mavazi ya kuvaa mchana na mavazi ya kujiandaa jioni kwa ajili ya mumeo. Kwamba ukivaa vazi hili ukapita mbele ya mumeo, lazima tu anakufuata. Hiyo ni mafundisho ambao wanawake wa siku za nyuma walikuwa wanapewa. Kwa walijua kwamba nikivaa vazi hili lazima tu ninamchokoza mume wangu. Na nikivaa vazi hili hata kama akiniona haitampa shida sana, anaweza kavumilia, lakini vazi hili akiliona hawezi kustahimili. Kwa hiyo wanawake walijua ni jinsi gani wajitunze ndani ya nyumba yao. Lakini sasa kizazi cha leo kumekuwa na mafundisho mengi tofauti. Unaona, ambako unaambiwa mwanamke you have to look sexy. Ni vizuri sana mwanamke ku look sexy. Ni vizuri mno kupendeza. Yaani tuseme, yani uone utokelezee. Ni vizuri sana tokelezea, ni vizuri mno. Pendeza ni vizuri mno, lakini uwe tayari sasa. Yaani mnapokuwa mnasikia mafundisho, inabidi myasikize mafundisho na muwe na utayari. Mama mcha Mungu anisikia? Yaani unapokuwa unapokea hayo mafundisho ya look sexy, inabidi na uwe na pia na utayari kwamba you look sexy. Kwa ukisha look sexy, lazima pia mume wako aipate hiyo, si ndio? Kwa sababu wewe umemvutia. Kwa unapomvutia uwe na utayari wa kutoa huduma. Toa huduma mwanamke. Kwa shida wanawake wengi tumechukua yale mavazi ambayo tungevaa jioni, ndo mwanamke anayavaa siku nzima anapita mbele ya mwanaume ya mume wake. Yaani mume anamwangalia tu siku nzima, asubuhi, mchana mume anamwangalia tu, jioni. Sasa hawezi kujizuia hadi usiku wakati anampenda mke wake, na amekuwa akimuona mkewe anapanda shuka na lile vazi la kumvutia. Kwa hiyo ikifika muda wa jioni, watoto wamelala, wageni wameondoka, ndo anaona sasa ndo nikampata yule mke wangu. Sasa wanawake ambao hawapati ile somo, unakuta wanakaa vile ni kero. Yaani mume wake amezidi, jana alitaka, juzi alitaka, leo ametaka, yaani asubuhi alitaka, jioni, mchana ametaka, usiku ametaka. Muelewe mama, elewa mume wako. Wewe mwenyewe ndio umejiweka available, umejiweka utayari kwa vazi lako. Vazi lako limemuita, si mume wako? Si anakupenda? Vazi lako ndo limemuita. Yaani kama anakusumbua huyo mwanaume, ni wewe umemwambia mume wangu niko tayari kwa vazi lako. Vazi lako limemuita. Na kwa sababu anakupenda, hawezi kwenda nje, anakupenda wewe mke wake, ndio maana anakufa. Kwa hiyo wanawake tujifunze pia kuwasaidia waume zetu. Ikiwa hauko tayari kumhudumia mmeo kila wakati anapokuhitaji, basi jistiri vizuri. Jistiri vizuri kwa mavazi. Angalau mume wako msaidie. Ila unapovaa mavazi ya kumvutia, mhudumie. Kwa sababu ni wewe unakuwa umemuita. Mama mwenzangu, ni wewe unakuwa umemuita mume wako. Kwa hiyo ukivaa yale mavazi ya kumvutia, basi uwe tayari kumhudumia kwa kila wakati anapokuja. Kwa sababu wanaume wanavutiwa kwa kuona. Mwanaume anavutiwa kwa kuona. Kwa unapovaa lile vazi lako asubuhi, jua kwamba unamvutia. Unapolivaa lile vazi lako mchana, unamvutia. Kwa hiyo muelewe mume wako. Usimbanie, anakupenda. Sababu kwa wanawake tendo la ndoa ni katika akili.
Tukiwa na siku nzuri, siku njema, tunafurahia, yani itakuwa vizuri. Lakini siku ambayo moyo umejaa, hauna taa, akili haiko huko. Lakini kwa wanaume, tendo la ndoa sio tu hitaji, yani kwake ni matakwa, yani anaitaka kila wakati kwa mke ambaye anampenda. Ikiwa mtu anataka, yani kwa mfano mtu atakunywa maji, ana kiu ya maji, kwa ni lazima anywe maji, ndo roho yake itapumzika. Kwa na mwanaume ni vile vile, anapomuona mke wake na anampenda, mke kamvutia, kwa anakuwa kama mtu ambaye ana kiu ya kunywa maji. Kwa hiyo atapumzika pale ambapo amekunywa maji, ambapo mke wake kamhudumia. Kwa hiyo wamama, tujifunze pia kutowatia waume zetu katika hali ngumu wakati hatuko tayari kuwaridhisha. Wamama, tujifunze sana kujistiri. Tujistiri, tupendeze sana lakini pia tujistiri ili tuepuke kuwatia waume zetu katika hali ngumu wakati hatuko tayari kuwaridhisha. Kwa mama mcha Mungu, tujifunze. Na kama mama mcha Mungu uliokoka, hakuna sababu ya kukimbia chumba. Hakuna sababu ya kukihama chumba kwa sababu mume wako anakutamani muda wote. Hakuna sababu ya kuhama chumba kwa sababu mume wako anakutamani kila wakati. Lakini ni vizuri kuzungumza. Ni vizuri kuzitoa hisia zako. Ni vizuri mwanamke uongee na mume wako, kwa sababu tendo la ndoa ni muungano mtakatifu kati ya mke na mume. Na tendo la ndoa si kwa ajili tu ya kuzaa watoto. Hapana. Tendo la ndoa si kwa ajili tu ya kuzaa watoto, bali tendo la ndoa linaleta furaha katika ndoa. Tendo la ndoa huleta furaha kati ya wanandoa. Tendo la ndoa huleta ukaribu kati ya mke na mume. Tendo la ndoa huleta msamaha likifanywa katika muda unaofaa, katika wakati unaofaa, katika furaha na amani, linaleta msamaha. Kwa ni vyema lifanyike kwa makubaliano, kwa muda unaofaa, kwa wakati unaofaa, kwa amani, kwa furaha katika pande zote mbili, yani mke na mume. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba msinyimane, mke na mume msinyimane, isipokuwa mmeafikiana. Kwa hiyo ni jukumu la mke na mume kuafikiana. Kwa mwanamke mcha Mungu, jifunze kutambua hisia za mume wako na chukua muda kuongea na mume wako kuhusu jambo hilo. Na kama inashindikana, basi mtafute watu wawasaidie. Mtafute wazee wawasaidie. Mtafute watumishi wa Mungu. Lakini ni vizuri sana wamama tujitahidi sana, tujitahidi mno wamama, tujitahidi sana kutowapa waume zetu wakati mgumu. Tujitahidi sana kutomruhusu shetani kuwajaribu waume zetu. Na vile vile pia hata wanaume nao pia wajitahidi kuzichunga hisia zetu, kuzijali hisia zetu, ili pia wasimpe shetani nafasi ya kutujaribu pia. Amen. Mungu akubariki sana mama mcha Mungu na baba mcha Mungu. Mungu atubariki sana kwa kufanyia kazi jambo hili kwa pande zote mbili, ili tufurahie ndoa zetu, ili Ufurahie ndoa yako, sababu ndoa yako ni zawadi kutoka kwa Mungu ambayo unatakiwa kuifurahia na kuifurahia na kuifurahia. Amen. Furaha ya Mungu na amani ya Mungu iwe tele katika ndoa yako kwa jina la Yesu. Amen.